Ya Polisi Tanzania kutoka kule mkoani Kilimanjaro. Mchezo utachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex hapo kesho kuanzia majira ya saa 1 usiku. Mbele tuko na kocha msaidizi pamoja na nahodha wa Polisi Tanzania ambao ni wageni, na moja kwa moja tunamkaribisha mwalimu George Mketo ambaye atasimulia vile ambavyo klabu yake imejiandaa kujiandaa na mchezo dhidi ya KMC hapo kesho. Karibu mwalimu George.
Asante. Nasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama kutoka Moshi mpaka Dar es Salaam dhidi ya mchezo na KMC hapo kesho. Kwa ujumla timu yetu imejiandaa vizuri na jumla ya wachezaji wote ambao tumesafiri nao kutoka Moshi mpaka Dar es Salaam, wachezaji wote wako sawa, hali ya kambi iko safi na tumefanya mazoezi leo asubuhi katika kiwanja cha mechi. Tunatumaini kwamba kesho tukiamka salama kwa namna ambavyo tumejiandaa tuweze kupata alama tatu.
Asante mwalimu, na sasa niwakaribisha wanahabari kwa ajili ya maswali. Karibu.
Mwalimu, kasi ambayo Polisi Tanzania ilianza nayo kwenye ligi ilionekana kuwa imepungua kwa namna moja au nyingine. Kulikuwa kuna changamoto ya kupata matokeo kwa mfululizo. Unaahidi nini kwa mashabiki wa Polisi Tanzania, lakini umma wa wapenda soka wa nchini?
Asante kwa swali. Namna ambavyo tumeanza ligi, kadri ligi inavyozidi kwenda ligi inakuwa ngumu. Na sio kila mchezaji mchezo ulio mbele yetu sisi tunaweza kupata alama tatu, hapana. Tulianza kweli vizuri, tukaja tukatoa sare, lakini changamoto kubwa ilikuwa kwenye kikosi chetu ni majeruhi. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, majeruhi wote waliokuwa nyuma wamekava na vizuri. Kwa timu ya Polisi kwa ujumla wake, mashabiki na wapenda soka kwa ujumla wanatazama mchezo wa kesho. Kikosi chetu kipo kamili na tutaheshimu KMC kadri anavyokuja, na sisi tunaheshimu pia nafasi tuliyopo na tunaipambania nafasi tuliyopo, tutoke kwenye nafasi za juu. Ndio malengo kumaliza nafasi tatu za juu.
Asante mwalimu, swali la pili. Swali la pili. Maswali. Mwalimu, wachezaji watakao kosa kwenye mchezo wa kesho kwa sababu zozote zile.
Kikweli kikosi chetu ambacho tumesafiri nacho wote wako kamili. Mchezaji ambaye tunamkosa kwa sababu ya matatizo ya kifamilia ni Adamu pekee, lakini wachezaji wengine wote wako sawa, niko nao kamili. Kwa hiyo kesho tumechagua wachezaji watu ngapi? 11 watakao tuwakilisha katika mchezo wetu wa kesho.
Zungumza na washabiki wa Polisi Tanzania kupitia hizi kamera mbele yako.
Mashabiki wa Tanzania Polisi kwa ujumla wake, wapenda soka kwa ujumla wao, tunasema tuendelee kuiamini Tanzania Polisi. Ni timu ambayo ina 100% ya wazawa watupu kutoka walimu mpaka wachezaji. Kwa sisi tunaamini tunawakilisha vyema jeshi la polisi, tuendelee kupambana katika timu yetu ili tuweze kutimia malengo ya kumaliza nafasi ya tatu katika msimu huu. Asante.
Kuna takriban mechi 5 nafikiri mmepoteza kupata alama tatu. Inawapa ugumu gani au kocha kuwarudisha tena kwenye fomu, kwa sababu tulizoea katika mwanzoni mwa msimu kulikuwa na mwenendo mzuri wakati kucheza alama tatu.
Kama nilivyosema awali, yani sema uzuri kwamba tunacheza ligi huku tunaenda kucheza FA. Kwenye mchezo wa ligi kweli hatujapata matokeo, lakini uzuri kwenye FA pia tumepata matokeo. Kwa hiyo kwenye michezo mitano ya ligi tujapata matokeo, tumepata alama moja moja, sio matokeo mabaya kwa namna ligi ilivyo, namna ligi ilivyokuwa ngumu. Kwa sisi tunaamini alama ambazo tumezipata ni alama ambazo ziko kwenye mchezo wa mpira, lakini na matokeo tuliyopata pia yapo. Lakini kitu pekee ambacho tunajipanga kwa sasa ni kufanya vizuri katika hii raundi ya pili, kwa maana tulianza raundi ya kwanza vizuri na hii raundi ya pili mimi naamini tunaanza vizuri. Mashabiki wa timu ya Tanzania Polisi waiamini timu yao.
Asante mwalimu, na sasa tumkaribishe nahodha. Captain, kwa niaba ya wachezaji wa Polisi Tanzania, una jambo la kutueleza kuelekea mchezo huu namba 123 wa ligi kuu ya NBC. Zungumza na wanahabari ili mashabiki wa mpira wa miguu, mashabiki wa ligi kuu ya NBC na mashabiki wa Polisi Tanzania waweze kusikia namna ambavyo mmejiandaa. Karibu.
Kwa majina naitwa Juma Ramadhan Haji, kapteni timu ya Polisi Tanzania. Naweza kusema sisi kwa upande wetu kama wachezaji tumejipanga vizuri sana kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya wapinzani wetu KMC. Naweza kusema kutokana na pressure ya ligi na msimamo ulipo kwa sasa, sisi mechi hiyo ya kesho ni muhimu sana ili kuweza kupata matokeo ya kuhakikishia kwamba tunaweza kubakia katika ligi na kujiweka sehemu salama. Lakini pia vile vile naweza kusema kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya wapinzani wetu KMC,
Asante Captain, mnatamani kusikia nini kingine kutoka huko kambini? Yes.
Kufanana kwa Queens na KMC ndio unaofanya mchezo uwe na kipekee aina yake.
Naweza kusema ni mchezo wa kipekee kwa sababu ni timu ambazo tukikutana ilikuwa mechi ya kipinzani sana. Ilikuwa wao wanaishi hapa Dar es Salaam, sisi Moshi, lakini kukutana na wote tumeanza pamoja katika ligi ya First Division kuu, na nadhani ndio mchezo huu unazidi kupamba moto kuona jinsi gani utakuwa na ugumu wake. Naweza kusema hivyo.
Swali la pili? Swali la pili?
Kwa kupitia ugumu huo, unadhani kutakuwa kuna ugumu wa ninyi kupata matokeo mbele ya KMC?
Naweza kusema kwetu sisi sidhani kama kutakuwa na ugumu sana, kwa sababu naweza kusema tunapokutana nao mara nyingi huwa tunapata matokeo mazuri, na nina imani hiyo hiyo kesho tutaendeleza uteja huo kupata matokeo bila shaka.
Swali la tatu? Haya, wathibitishie watu ambao wanatarajia kufika uwanjani kushuhudia mchezo huo na wale ambao watafuatilia mchezo huo kupitia Azam TV kwamba watapata burudani. Mbali na nyie kuwa mnatafuta matokeo, lakini na wao pia watapata burudani katika mchezo.
Naweza kusema labda kwa wale washabiki wetu wa hapa wa Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi kusupport timu yetu sisi kama Polisi, lakini pia wadau wa mpira wajitokeze kwa wingi kuja kusapoti mpira wetu hapa nchini, itazidisha hamasa na maendeleo ya mpira utakuwepo hapa nchini.
Burudani itakuwepo.
Burudani itakuwepo ya kutosha, kwa sababu timu zote zina vijana ambao wana uwezo mkubwa na imani.
Asanteni sana na tuwatakie maandalizi mema kuelekea mchezo huo. Asante. Bye. Karibu mwalimu. Christina, amtutendei haki sisi, amwatendei haki washabiki wenu, amwatendei haki waandishi.